Kwa nini sasa hivi matangazo hayafanyi kazi ya Instagram, yani haupati return ambayo unaitarajia? Najua ni struggle watu wengi sana and we sponsor a lot and hatupati return yoyote, kwa hiyo imekuwa ni hasara. Kwa hiyo biashara mtandaoni imekuwa ngumu. But niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza ni namna gani na ni njia gani rahisi ambayo itaweza kufanya wewe uweze kupata matokeo mazuri endapo utahitaji kuboost au kusponsor biashara yako, yani ili uweze kuwafikia wateja wengi. Yeah. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya ni kwamba at this time hatuboost tena like this. Yani kwamba unaenda unakutana post Instagram una boost. Hasara ya kwanza ya kuboost kwa njia hii ni kwamba utakatwa 30% kama unatumia iPhone, zile Apple charges, hata kama utakuwa unatumia simu ya Android. Japo like, ukiangalia the cost ya Android na ya iPhone ina tofauti, lakini ni mdogo sana. Kwa hiyo bado sio njia nzuri ambayo kama unataka ku minimize cost na uweze kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya ni hichi hapa. Cha kwanza, hakikisha kwamba una account ya Facebook, okay? Kwa hiyo kama hauna, I know most of them tunazo. Kwa hiyo tengeneza account yako ya Facebook, then create a page there. Hiyo page make sure umeweka profile picture, umeweka location, umeweka vile vitu vya msingi kwenye profile kiasi kwamba mtu ajue ni nini unafanya. I know most of the people hawaendagi kukagua page za watu za Facebook. Ni kazi, lakini you need to have a Facebook account ili uanze kusponsor kupitia Facebook, ambapo utaweza kurun kupitia Meta, yani tangazo lako linaweza kutembea Facebook and Instagram. Kwa hiyo hapa uta save cost kubwa sana, kwamba imagine kama umeamua kutumia budget ya $10 ambayo utaitumia Instagram and Facebook. So hakikisha kwanza umetengeneza account yako ya Facebook page, na ukisha kuwa nao then una download this application inaitwa Ads Manager, Meta Ads Manager. Hii hapa I'll show the screenshot, au you can go on the Google and search www.facebookadmanager.com like that. Okay, I hope you see that. Yeah, then from there una login kupitia Facebook yako account, then you can start to create your ads. So process za kutengeneza ads yako, kuna option nyingi kama zinavyoonekana hapo. Create ads depend on what you need. Kama unataka awareness, kama unataka ku make sales, kama unataka traffic tu, ni wewe na choice yako na ni nini. Kwa hiyo yani unatakiwa tuelewe kwamba ni nini unataka at that moment, okay? Yeah, kama unataka followers sio. Kwa hiyo then do this, utatumia budget nzuri na pia utaepuka yale makato ya Apple ya nini ya malipo ya VAT, sijui ndo yes, utakuwa umeepuka ile asilimia 3 yako likitembea sehemu zote mbili, kwa sababu Facebook kuna watu, Instagram kuna watu from the same amount ambayo uko una spend. Kwa hiyo this I thought hii ndo njia rahisi na nimeona ni vizuri nikashare naye. So kama umependa content kama hizi hapa, unaweza ukatag marafiki, ukashare na ukalike so that tuendelee kutengeneza content.